Ataweza kusimama. Labda tu kuwajulisha wapenzi wasikilizaji, wapenzi watazamaji, leo hii tuko
2022 mnamo Disemba wameweza kuchukua kitita cha laki saba kama sijakosea. Wanamuita Kisa Migaya Omar Hamis anaituliza kijana Mombasa. Kipindi cha pili vijana wa Wanakomboa bao la pili kabisa, wanalaza msikio anaitwa Benjamin changa vizuri kutoka kwa kichwa wanaweza tena nafasi
Nafasi namna gani huko, pata nafasi kijana Hamza huyu akapata nafasi nzuri kabisa akamwekea Rashford, lakini kipusa bata kijashuka tena kwa timu ya Good Hope. Haya, kipindi ni cha pili kwa soka na kita kwenda vizuri kabisa. Tuliza nafasi kabisa. Abdulkadir anaandika bao la pili kwa Good Hope. Super Saba anakwenda kusujudu, anasujudu kumsujudu Mwenyezi Mungu, anajua Mungu ndio Alfa na Omega. Akisema ndio hakuna atakayesema la, na akisema la hakuna atakayesema ndio.
Tukirudi uwanjani, zimekatika dakika kadhaa pale. Mashambulizi yameweza kukithiri katika Tukirudi uwanjani, zimekatika dakika kadhaa pale.
Pata nafasi kijana Hamza huyu akapata nafasi nzuri kabisa akamwekea Rashford, lakini kipusa bata kijashuka tena kwa timu ya Good Hope. Haya, kipindi ni cha pili kwa soka na kita kwenda vizuri kabisa. Tuliza nafasi kabisa. Abdulkadir anaandika bao la pili kwa Good Hope. Super Saba anakwenda kusujudu, anasujudu kumsujudu Mwenyezi Mungu, anajua Mungu ndio Alfa na Omega. Akisema ndio hakuna atakayesema la, na akisema la hakuna atakayesema ndio.
Mashambulizi yameweza kukithiri katika
Wajua ukifunga wazee lazima offside.
Anakwenda kuchanja mpira ule. Gogo anasogea karibu na mpira ule. Itakuwa anakwenda kuchanja mpira ule. Anapiga moja kwa moja safi. Hatari kabisa. Hatari kabisa kijana Kinyanjui ni miongoni mwa sabu. Ni miongoni mwa wachezaji wanaoingia. Hichi kipindi cha jezi nambari 31. Kijana mwembamba lakini mwenye uzito wa mwili. Kijana Kinyanjui.
90, 100, laki. Good Hope oye! Haya.